Nimepata nafasi ya kukutana na dada yangu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Saradini. Nadhani wengi tutakuwa tunamfahamu. Aliigiza ile filamu ya Saradini akacheza kama samaki mtu. Mambo
Safi, habari?
bwana, mbona uzeeki?
Nimezeeka jamani, unioni? Nimezeeka sasa hivi.
Labda ile filamu ilikuwa kwani ulicheza ni wakati gani sasa?
Ni miaka mingi tangia 2003 mpaka 2008 hivi. Ndio nimecheza hizo movie na sio Saradini tu, ila movie iliyonipa umaarufu ni movie ya Saradini ambayo tulicheza namba 1 mpaka namba 4. Lakini ni movie nyingi ambazo nimecheza kama jini, ikiwemo Radi Cobra, Chozi la Ulisi, Samaki Mtu, kuna Joka, kuna Mtemi, kuna Mama wa Kambo. Ni movie nyingi nimecheza kwa kweli, lakini movie iliyonipa jina ndio hiyo movie ya Saradini.
Na kwani sasa ulikuwa unapewa nafasi ya kuact kama yani kiumbe wa ajabu ajabu hivi?
Ni kwa sababu nilikuwa naiweza sana hiyo nafasi. Na huenda niliiweza kwa sababu nilikuwa nina hivyo vitu vikiwemo ndani yake. Kwa wakati naigiza, mimi nilijua naigiza, lakini katika ulimwengu wa roho kuna yale mapepo kweli yalikuwa yananifuatilia. Kwa hiyo yaliniingia kwa wingi, kwa vile nilivyokuwa nikifanya, mimi nilikuwa na act, lakini yenyewe yananiongezea nguvu fulani.
Labda kwa mara ya kwanza unaambiwa sasa utacheza kama samaki mtu, ulijisikiaje?
Ya mara kwanza wakati naambiwa kucheza, kwanza sikujua kama nacheza kama jini. Ila wakati nafanyia mazoezi ile nafasi ndio nilijua ninacheza kama jini na nilijisikia furaha, sijui kwa sababu nilikuwa nina hivyo vitu. Kwa hiyo mimi nilijisikia furaha na hata nilikuwa nikipewa script hata sina muda wa kuirudia rudia, nikishaipitia mara moja inakaa kichwani na ninafanya kitu kizuri.
Sasa baada ya kufanya ile movie ya samaki mtu, hebu tuongee sasa jamii ilikuwa inakuchukuliaje?
Jamii ilikuwa inaniogopa sana. Kila ninapoenda naogopeka, japokuwa watu mashabiki wananipenda, lakini wanatafakari huyu ni mwanadamu kweli au ni jini asije akatubadilikia. Kwa na changamoto hizo.
Labda na faida ambazo umezipata sasa kutokana na ile movie ya Saradini.
Faida nilizozipata sana sana nimepata faida kwenye ni umaarufu tu, lakini movie haikunipa faida yoyote. Kwa sababu enzi zile soko lilikuwa ni gumu, ukimuuzia JMC au Steps anakupa kwa bei ambayo anataka, na anachukua kopi, anachukua master, anakuwa anatoa kopi yeye mwenyewe anazalisha. Kwa hiyo wewe ulichokipewa ndio hicho, hakitarudia tena. Kwa hiyo huwezi kupata faida.
Ulikuwa unacheza kama jini na ukafanya vizuri sana. Unadhani kwa karne hii ama movie za sasa hivi majini ambao wanacheza nafasi ya ujini wanakosea wapi?
Siwezi kusema wanakosea, ila kila mtu ana nyota yake. Kila mtu ana nyota yake vile Mungu amempa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba wanakosea, ila huenda mimi Mungu amenipa hiyo neema na wao hajawapa, labda wacheze nafasi nyingine. Ndio hivyo.
Ilikuwa bwana ile kuna jini eti anavuka barabara na angalia upande wa kulia na kushoto, lakini enzi zenu hizo hakukuwa.
Unanikumbusha kuna wengine wana act eti jambazi anavua viatu mlangoni. Hiyo sio movie. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo wanacheza hawaangalii uhalisia. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaangalia uhalisia zaidi.
Labda yule ambaye ni mwigizaji na anafanya sana sini hizo, labda ni vitu gani ambavyo anatakiwa labda avizingatie ili kujirekebisha, ni kurekebisha sanaa yake iweze kufika mbali zaidi.
Kitu muhimu sana, tusipende kuiga, kwa sababu watu wengi, movie nyingi ndio maana soko letu halikui. Tunaangalia movie za nje wanavyocheza, afu na sisi tunazicheza kwa Kiswahili. Ina maana tunaendelea kuiga, ndio maana hatufiki mbali. Lakini tuwe wabunifu, tukiwa wabunifu tutafika mbali. Ni hicho tu.
Lakini pia nimeona hapa katikati kama ulikaa kimya,
Nilikaa kimya, lakini nilicheza movie za watu ni baada ya kuokoka, lakini niliokoka. Baada ya kuokoka nikawa sichezi zile movie za kutisha. Ndio maana mashabiki wangu wengi kama walipotea, kwa sababu wanataka nicheze vile walivyokuwa wananiona.
na tukirudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo. Kilichomfanya labda Saradini akaokoka ni kitu gani? Nataka kufahamu.
Ya kilichomfanya Saradini akaokoka Ni baada ya kupata matatizo. Ile movie wakati naicheza, mapepo yaliniingia, mapepo mengi sana.
Hiyo samaki mtu.
Yakanivaa na yakawa yananitumia jinsi yapendavyo. Kwa hiyo baada ya kunitumia yale mapepo yakaanza kuniletea magonjwa. Kwa hiyo nilipata pressure, vidonda vya tumbo, niliugua bandama, nikavimba tumbo. Nilikuwa nikitapika damu, ni kile kindoo cha kisado kinajaa. Napoteza fahamu. Lakini sasa ikafikia hatua hospitalini ikashindikana. Nikaamua kwenda kwa waganga, nimetembea sana kwa waganga. Sikupata mafanikio. Ndipo nilipoamua kuokoka.
Kwa sasa hivi unaendeleaje madam?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu mpaka sasa niko hapa na nimekuja kwa upya zaidi. Nataka nije kitofauti na jinsi walivyokuwa wananichukulia.
Na tutegemea utafungua kanisa kwa mchungaji, kwa mchungaji.
No, bado niko kwenye movie kwanza, japokuwa ninaimba nyimbo za gospel, lakini bado nipo kwenye movie.
Na unadhani ni kwa nini baadhi ya watu walipungua, ni mashabiki walipungua baada ya wewe kutoka kwenye kuact, yani kuokoka niseme?
Ni kwa sababu tu niliacha hiyo nafasi ambayo walikuwa wanaipenda wenyewe, kwa sababu walikuwa wanafurahia kile kitu ambacho ninachokifanya. Ndio maana mashabiki wakapungua. Lakini nahitaji kuja kivingine na watu wanitambue kama Saradini aliyeokoka.
Na labda ikitokea mtu ana movie yake lakini anataka acheze kama jini.
Hapo bado natafakari. Kuna mtu ana movie kama 10 ameniandalia. Lakini sasa bado najiuliza sana. Swala kama hilo bado kwanza natafakari. Mpaka nikipata labda mchungaji anisimamie hata wakati wa kufanya ile movie.
Na katika wokovu labda imani yako imeshakuwa mpaka imefika hatua labda nao unaombea watu wengine na unanena kwa lugha.
Ya kuomba na kuombea hata wewe unapona.
Niombe basi kichwa kinaniuma.
Nitakuombea.
Sasa hivi.
Hapana. Nitakuombea kwa wakati.
Na labda kwa upande wa familia una watoto, una mume?
Na watoto wawili. Lakini kwa bahati mbaya baba yao alifariki.
Pole.
Asante.
Na watoto wako unawalea katika mazingira gani?
Watoto wangu nawalea mazingira mazuri. Isitoshe ni wakubwa, binti alishaolewa na kijana yupo mkubwa.
Lakini Saradini ulikuwa una kwenye zile movie za kichawi chawi za kijijini ulikuwa unatumia jina la Saradini, lakini sasa hivi pia umeokoka unatumia bado jina la Sara. Sara.
Sara aliyeokoka.
Sasa hivi Sara aliyokoka.
Sara aliyeokoka, lakini huwezi kumpata Sara mpaka uanzie Saradini. Kwa hiyo ukisema mimi Saradini ndo watajua kumbe ndo yule. Lakini vile vile watu wamezoea kuniita dada Sara, dada Sara. Hata watoto wadogo. Kwa hiyo nikaona nikibatizwa kwa jina tofauti nitakuwa nimewapoteza watu na mashabiki wengine. Kwa hiyo ndio maana nikachukua hilo Sara.
Na mpaka sasa hivi labda una nyimbo ngapi?
Na nyimbo kama 4.
Ziko YouTube.
YouTube zipo 2.
Na uko chini ya management.
Na sina. Sijapata, nitafutie manager.
Kwa hiyo labda akipatikana sasa ni vigezo vipi nitakiwa avizingatie?
Ya akipatikana tutaongea.
Sawa, sawa.
Tutaongea.
Sawa mchungaji, sawa mchungaji.
Asante.
Na mimi nakuombea mwaka ufungue kanisa bwana wewe mchungaji.